Utanipita mimi.
Yes.
Utatufunga sisi.
Football sio mchezo wa maneno bwana. Football ni mchezo ambao uko wazi, kila mmoja anajua. Dosa.
Kisugu. Nimekesha
Unaloga?
Sirogi she.
Ah.
Naam, hii ni Bipo TV. Nipo na Dosa wa Yanga. Ni mdau wa soka na mchambuzi wa soka kweli kweli. Mdau wa michezo huyo. Nimekuja kuzungumza naye mawili matatu kuhusu tetesi ambazo zinapamba moto kwa majirani zake, ikiwemo kumrejesha namba 10 wa zamani Luis Jose Miquissone ambaye alishawahi kupita pale Simba na pale Al Ahly, klabu ya mabingwa kabisa ya kihistoria barani Afrika. Sasa hivi yuko Msumbiji na matarajio yake kurudi, lakini tetesi kubwa nyingine kuhusu kocha. Majina ambayo yanasomeka sasa hivi ni Gamondi na lile lingine limenitoka kidogo. Najua mzee hapa alituahidi kwamba leo atatupa lile jina. Lile jina atatupa leo. Dosa, mambo vipi?
Yes, mambo poa. Mshukuru Mungu niko poa, niko vizuri. Bipo TV.
Ndio.
Kitambo kidogo tumepoteana. Jambo jema kwa kuwa tunaonana kama hivi na mambo yanaendelea, basi hakuna shida yoyote.
Ndio.
Ijumaa leo mahususi kabisa kwa watu kula biriani.
Ijumaa.
Maalum kabisa watu kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Twende kazi.
Majina yanayoimbwa ndani ya Simba ikiwemo kocha pamoja na Jose Luis Miquissone kurudi ndani ya Simba. Unasemaje kwa hizi tetesi zinazosema hizi mbili? Kocha anayesemekana anaweza akawa Gamondi au akawa yule mwingine, sijamfuatilia vizuri. Wewe najua uliniambia utakuja nayo madini na mimi nimekaa kukusubiri wewe.
Mchakato ulikuwa ni mkubwa, mchakato ulikuwa ni mrefu, na hatimaye walipofika sio pabaya sana, na hatimaye muda sio mrefu wanaenda kurejea furaha ambao walipoteza kwa muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Bipo, nataka nikuhakikishie wewe na watu wako, kocha anayetajwa, kocha anayehusishwa na wekundu wa Msimbazi ni balaa.
Unasema?
Kocha anayetajwa, kocha anayehusishwa na wekundu wa Msimbazi ni balaa.
Anakuja Kariakoo pale, mitaa ya Msimbazi.
Kwa nini nakwambia ni balaa? Kwa mtu aliyenitumia CV za yule kocha, kwa mtu aliyenitumia video za yule kocha, kwa yule kocha
Unasema? Kwa yule una jasusi ndani.
jamaa wamedhamiria, wamedhamiria, wamedhamiria.
Jamaa Simba wamezamiria. Bodi ya wakurugenzi ikiongozwa na Magoli.
Mwenyekiti amedhamiria.
Mwenyekiti amezamiria.
Unajua Simba pamoja na timu yao
Ndio.
wamesahau mambo mengi sana kwa sababu ya hili tamasha la mashabiki. Lakini sisi ambaye tupo kwa ajili ya kujenga taasisi ama jambo jingine, basi tunafuatilia chocho kwa chocho. Ndio maana nikakwambia kocha anayetajwa, kocha anayehusishwa na wekundu wa Msimbazi ni balaa.
Ni hatari. Wana Simba wanaenda kutuonyesha yale makali yao na kurudisha.
Balaa, yani swala limebaki tu kwa wachezaji. Lakini swala la kocha, swala la mwalimu wa Simba, deal done.
Deal?
Deal done.
Yule yule kocha anakuja na trend mitandaoni kwenye picha.
Nani, Gamondi au yule?
Kuna mwingine, kuna Gamondi na yule mwingine. Jina lake gumu sana.
Mimi sitaki Simba wamchukue Gamondi.
Unasema
Sitotamani Simba wamchukue Gamondi.
mwache abakie kwenye timu ya taifa.
Mwacha baki kule kwenye national team, mwacha baki kule kwenye Singida, kwa sababu Gamondi amekuja Tanzania, ameletwa Tanzania na uongozi wa Yanga. Lakini Gamondi ameondoshwa Tanzania na uongozi wa Yanga. Gamondi amerudi Tanzania, amekwenda Singida. Je, uhusiano wa Singida na wananchi upoje? Huoni kama utakuwa umeenda kumkabidhi fisi bucha? Kwa sababu Simba kumsajili Gamondi ni sawa sawa kumkabidhi bucha Simba. Si umeona vizuri?
Ndio.
Gamondi atawashawishi vipi wana Simba kuamini yeye ni kocha mzuri? Tunatambua historia yake akiwa na Yanga, ubora wake akiwa na Yanga, lakini uhasimu uliokuwepo baina ya Yanga na Simba sio Wa kuinteract mpaka kwa makocha.
Wanakuambia zamani walipia na wachezaji.
Yes. Na huko kuwapeana tena, waambie watu wako, Simba ndio imetoa wachezaji kutoka timu yao kuwapeleka timu ya Yanga
Wakaenda kufanya vizuri
kwenye CAF Champions League kipindi hicho,
kipindi hicho.
lakini sio kwenye kocha.
Zama hizi vipi?
Zama hizi ngumu brother, yani tusidanganyane kabisa.
Maana hata mchezaji hawataki hata kugusa.
Zama hizi unamuona Shabalala. Shabalala yupo Yanga, lakini kuna asilimia kadhaa na elementi za Yanga tangu alivyokuwa kule upande wa pili.
Unasema? Hebu rudia hapo kwanza. Unajua hapo kama sijapaelewa hivi.
Si unamuona Zimbwe yuko Yanga, lakini Zimbwe alikuwa na elementi za kuwa kwa wananchi tangu alipokuwa upande wa pili.
Ndio. Ah, okay. Kwa kule alikuwa anacheza kwa ajili ya maslahi.
Sio, unaona vizuri? Na wakati Clatous Chota Chama yuko Simba, lakini waliomleta ndani ya nchi hii walikuwa ni viongozi wa wananchi. Kwa bahati mbaya budget ilikuwa ni ndogo, lakini mapenzi ya Chama yalikuwa upande wa pili.
Unasema? Yaani Chama alikuwa ni Yanga. Unataka kusema hivyo?
Nisikilize vizuri. Nakwambia mapenzi yake yalikuwa upande wa pili.
Upande wa pili upi sasa? Maana kacheza Simba.
Yes, kacheza Simba na kama ingelikuwa sio ubora wa Clatous Chota Chama ndani ya Simba angefukuzwa mapema sana.
Ndio. Kwa sababu alishamshtukia.
Lakini Simba walishindwa kumuondoa mapema kwa sababu wanaamini huyu mchezaji ni bora kuliko watu waliokuwa nao. Ni mchezaji ambaye tukimng'ang'ania anaweza akatupeleka kwenye nchi ya ahadi. Kubaliana na mimi. Chama aliwapeleka Simba nchi ya ahadi, hakuwapeleka.
Chama kawapeleka.
Ha?
Chama kawapeleka.
Na mpaka leo kama ingekuwa viongozi wa Simba, watu wa Simba wana uungwana mkubwa, Chama angejengewa sanamu pale Msimbazi. Amewapeleka Simba kwenye nchi ya ahadi, lakini pia ametoa darasa la mpira kwa viungo wote wanaocheza kwenye nchi yetu. Ndio maana mimi nikakwambia Gamondi kuhusishwa na upande wa pili lipo hilo swala, lakini mimi siamini kwamba Gamondi anaweza akaifundisha Simba Sports Club kwa element alizokuwa nazo za wananchi. Sawa?
Ndio.
Kwa element alizokuwa nazo Gamondi kwa wananchi hawezi kupewa Simba wala hawezi kuifundisha Simba Sports Club. Simba hivi sasa inahitaji aletwe kocha ambaye tangu huko ana uadui na wananchi.
Tangu huko Jina ambalo linatajwa ni jina la Eric ambaye huyu kama sikosei uraia wake ni Mreno, lakini licha ya huyu kocha kumtaja sana na anachuana na kocha mmoja hivi ametokea katika vilabu vya Uarabu, makuzi yake yalikuwa nchini Ujerumani na Ufaransa.
Ana uadui na wananchi.
Nataka useme kitu kimoja kwenye benchi la ufundi la Simba. Wanakuambia benchi la ufundi kuna namna wanamfanya kumfukuzisha kocha, lakini performance ya kocha iko vile vile. Na wewe mwenyewe ulisema kwamba makocha hata huyo alotoka meneja alikuwa amefanya vizuri, sema tu uongozi ndio hivyo ulivyoamua, ndio hivyo hivyo, kutokana na benchi la ufundi limebakia vile vile, lakini kasoro meneja na watu wake wale wa fitness na nini anaowaamini ndio wameweza kutoka. Wewe unasema nini na unaipa imani gani kwa huyu kocha mpya akija na ubora wake ataweza kuhudumu naye ndani ya Simba na benchi la ufundi ambalo watu wanamlalamikia sana Selemani Matola na wenzake?
Asilimia kubwa za Selemani Matola kuondoka ndani ya Simba ziko wazi.
Na siku zote inaibwaga hiyo.
Sitaki kumzungumza kwamba hafai kuwa Simba, ila mimi natamani apishe projekti mpya inayokuja ndani ya Simba. Brother, unaiona Yanga ilivyokuwa succeed hivi sasa ni kwa sababu kuna nyakati ilifukuza wachezaji wote, benchi la ufundi lote, alafu ikakubali kuanza moja. Kwa hiyo Simba kabla ya kumleta kocha mpya, na ukocha falsafa zake za Kifaransa, mabingwa wa dunia,
Ndio.
mabingwa wa dunia.
Wa dunia.
Kwa hiyo mimi ukinieleza kuhusu kocha Simba tangu kwa Fadlu, Simba hawakuwa na kocha mbaya.
Ndio.
Simba mpaka kwa huyu meneja hawakuwa na meneja mbaya. Issue ya Simba ilikuwa ni katika usimamizi, uwajibikaji wa benchi la ufundi.
Ndio.
Huwezi ukamleta kocha alafu kuna mtu pale pale anatamani kuwa kocha kwa muda mrefu. Huwezi kumleta kocha pale pale alafu pale pale kuna mtu ambaye matamanio yake ni kuwa man of the match kwenye ile benchi la ufundi. Kwa hiyo Simba moja, ili wafanikiwe ni lazima wasafishe benchi la ufundi.
Kisha alafu alete kocha ambaye hususan huyu wa Kifaransa analokuambia kocha ni kocha,
Ataweza kudumu? Shida sio kocha.
anadumu, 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 anadumu.
Watu wanasema sio kocha, shida ataweza kudumu?
Waungwana, asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salaam. Kwema.
Kwa mambo zaidi habari ya Ijumaa.
Hali kabisa.
Mbona pressure wewe unajifanya beki wewe? Tukutane tarehe 21. Na mimi wewe ukinizuia nakupa milioni.
Mimi
Bato TV watakuwa mashahidi.
Bipo.
Bipo. Hapa ninapozungumza watazamaji wa Bipo wananisikia vizuri.
Yes.
Mmoja katika watu ambao wako vizuri kwenye physical fitness mimi na Dosa mwenyewe anajua. Huyu Dosa huyu mimi nichukue namba 10 anizuie dakika 90 nikikosa goli, wallahi mimi nampa milioni.
Kaka wewe ulisema ni beki.
Mimi kama chumvi. Ukiniambia nicheze fullback nacheza. Kwa maana pembezoni nacheza kama Abubakar Kombo, ukinipeleka kulia kule nani kushoto nacheza kama mtu mmoja anaitwa Amiri Mafuta. Amiri alikuwa na sifa, akikaa nyuma anakuwa beki, akikaa katikati anakuwa midfield, akikaa mbele anakuwa nani? Striker. Ndio mimi.
Kwa hiyo wewe unataka kutuambia watu wa Bipo utanipita mimi, utatufunga sisi.
Yes. Football sio mchezo wa maneno bwana. Football ni mchezo ambao uko wazi, kila mmoja anajua. Dosa.
Kisugu, nimekesha kwa sirogi she.
Unaloga? Yaani ulivyokuwa na kesha nikajua labda unaloga.
Yani nimekesha kwa kuangalia klipu za namba 10 bora duniani. Nimerudi Tanzania nikamwangalia Stephane Aziz Ki, magician. Leo asubuhi nimekaa uwanja wa beach kwa mazoezi ya kupiga free kick. Sababu najua goalkeeper wenu Mzaramu.
Unatupangia timu?
Atilishekwa. Line up nayo tayari.
Unapanga timu?
Goalkeeper wenu si Mzaramu.
Nasikia mnaenda kulazimisha Nkozala akae golini.
Ankozalo ni mdogo sana. Lakini nataka nikuhakikishie Kisugu, mechi hii si kwa ajili tu ya mashabiki wa Simba. Mechi hii nimejiandaa kuhakikisha Simba tunamfunga kesho kutwa.
Yaani unajua mimi katika maisha nilikuwa naamini kwamba ndoto sio kitu cha kweli. Yaani sasa nimeamini ndoto ni kitu cha kweli. Mmoja katika wanadamu walikuwa wanaota lini mashabiki ya Simba na Yanga tutakutana ili kwenda kuonyeshana uwezo, kwa sababu kwanza sisi tumekuwa na maneno mengi kuzungumza baada ya dakika 90 pindi endapo timu zetu zinaponyaje zinapocheza,
Yes. Yes.
si ndio?
Yeah.
Kama kulikuwa na nafasi ya sisi kuwasema, mimi nawaomba wachezaji wa timu ya Simba na Yanga sasa waje nao akina Bipo waende wakahoji ili mradi waweze kufanyaje kutusema.
Yeah. Wewe utasemwa sana.
Mimi siwezi kusemwa. Siwezi kusemwa.
Wewe utasemwa sana.
Mimi mpira najua Dosa.
Salamu zako kwa Kizinga.
Kizinga yupi?
Kizinga naoza mashabiki.
Mashabiki gani?
Amenituma mashabiki wote.
Mashabiki gani? Nani kamchagua?
Kachaguliwa na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Nani huyo?
Unamjua?
Unaposema mwenyekiti wa vilabu katika bara la Afrika, mwenyekiti wa AKA, si ndio?
Wa vilabu barani Afrika, yes. Aka hiyo.
Ili uwe mwenyekiti wako maana yake lazima uwe mwanachama. Azam jana wamejitangaza dhahiri shairi kwamba wao tayari wameshalipa, wamekuwa nani? Kwa hiyo katika nafasi ya mwenyekiti sisi tutoeni, kwa sababu bado sisi hatujalipa ada.
Kwa hiyo wewe umkubali. Ngoja ngoja ndo mpango. Ameanza Azam anakuja Simba.
Bwana, mimi kwanza nimshukuru sana DC wa Ilala Mheshimiwa Mpogoro.
Yes.
Ameonyesha nidhamu, uwezo mkubwa, weledi mkubwa kusapoti hili jambo, kuona namna ambavyo jambo linakwenda linafanikiwa. Na nasema Mpogoro awe mfano wa kuigwa katika viongozi ambao wako madarakani, kuona namna ambavyo amejitoa kusapoti hili jambo, lakini si vibaya na wengine pia wangejitokeza kwenda kusapoti hili jambo.
Okay.
Kwangu niseme tu siku ya Ijumaa leo nimuombee sana dua Mpogoro, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema ili kuona namna ambavyo anakwenda kuisaidia jamii. Katika hiki ambacho anachokifanya, nafikiri kwamba yeye anaweza kuona kama kitu kidogo.
Alafu Mpogoro mwananchi unajua.
Sasa unakosea.
Ni mwananchi.
Hapa tunampa sifa kama DC. Ngoja ngoja ngoja.
Sawa, lakini si mwananchi.
Nyama yule.
Aso mnyama.
Mimi namjua.
Haizi kwa mnyama. Endelea kumpa sifa.
Na namjua kwa sababu nilizungumza naye vizuri wakati huo national team katika mashindano ya chani ya ndani, ametoa jezi zaidi ya 200 kwa Watanzania pale. Na wewe si ulipata?
Mimi nilipata moja.
Mwamba akatoa tena milioni 5. Ametuchangia mashabiki wa Simba na Yanga kuona namna ambavyo jambo linakwenda. Dosa, endelea.
Zishatoka.
Zipo.
Umepata?
Zipo.
Umepata?
Mzigo upo.
Jana umevuta. Bwana Bipo amegusa kidogo kuhusu na hii mechi.
Naam.
Mechi inanihitaji sana. Lakini mechi pia inahitaji mashabiki wengi kuhudhuria kwenye ile mechi. Nilikwambia Moja ya mchezaji ambaye ananiumiza kichwa kwenye nchi ni Morris Abraham. Nimekesha, nimeomba na nimejifunza namna anavyocheza mpira ndani ya dakika 90. Bipo na kuhakikishia jambo analolifanya Morris Abraham na kwenda kulifanya Jumapili.
Ndio. Jambo unaenda kulifanya?
Morris na kwenda kulilipa Jumapili.
Unaenda kuwaonyesha.
Vile vibao vile, yale mashuti yale na zile pasi zake za ndani namna hii na kwenda kuzilipa Jumapili. Kwa hiyo wewe waambie watu wa Bipo, waambie wa Tanzania, na wewe usiache kuja.
Namba 9 Uchebe.
Namba 9 za Uchebe, namba 2, namba 3 kule fullback Kizinga.
Okay.
Kwa hiyo wewe waambie watu Jumapili tupo na tutakuwepo na tutashinda hiyo mechi. Asante sana.
Mtashinda sana hiyo mechi.
Yes, bila shaka.
Shukrani sana.